Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu wanadua, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba ziada za rahma na aman zimteremkie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, nafasi niliyopewa ni ya kumueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan tukiwa tumo ndani ya Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Huu ni mwezi wa tatu katika miezi 12 inayojulikanwa na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Mwezi huu wamesema wenye kusema ni mwezi mfungo sita. Karne zilizopita ulimwengu ulipata mtume kumpokea. Mwezi huu mtukufu amezaliwa Sharifu, mji wa mtakatifu Maka, nchi Hijazia. Huu ndiyo mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini sisi tunashughulika sana unapofika mwezi huu, tunashughulika sana, tunaandaa gharama, tunawakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, tunaacha majumba yetu, vitanda vyetu, usingizi wetu, tunakusanyika mahala pamoja ambapo tunapigwa na baridi na hakuna kinachotukusanya pale isipokuwa kufurahika na kushereheka dhidi ya mazazi ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika sisi wapo watu wanaotuona katika kuyafanya haya tunapoteza muda, katika kuyafanya haya tunatoka ndani ya Uislamu, maana tunafanya uzushi. Lakini sisi tuna sababu ya kuyafanya haya, tuna ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuyafanya haya. Nikianza na ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuyafanya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kupitia huyo mtume mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema qul, sema uwaambie wanaokufata, bifadlillahi, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu, wa bidhalika falyafrahu, na kwa hayo viumbe wafurahie. Huwa khairun, Kufanya hivyo ni bora mimma yajmaun, kuliko yale wanayoyaendea na kuyakusanya. Kufurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul bifadlillahi, fadla zake Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, wa birahmatihi, na rehma zake Mwenyezi Mungu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati fulani Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Muhammadi isipokuwa tumekupeleka ukawe rehma kwa walimwengu wote. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alikuwa anapeleka mitume kwa watu maalum. Nabii Musa kwa Wayahudi na kitabu chao Taurati. Nabii Isa kwa wana wa Israeli, kitabu Injili. Lakini alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa tumekupeleka ukawe rehma kwa walimwengu wote. Ndugu zangu, ima nafasi ya mtume kwa walimwengu na umuhimu wake, kama tukianza kuuelezea, wallahi mpaka usiku utaingia hatujamaliza darsa hiyo. Lakini kuna hadithi imesimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Jabir anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu lahu ya Rasulullah abi anta wa ummi akhbirni an awwal shay'in khalaqa Allahu ta'ala qabla al-ashya'i. Jabir anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Fakultu, nikasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, abi anta wa ummi akhbirni an awwal shay'in khalaqa Allahu ta'ala qabla al-ashya. My father, you prophet, and my mother, please tell me on the first thing which has been created by God Almighty before of all things. Baba yangu na wewe mtume na mama yangu, nijulishe kitu gani cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kabla ya vyote. Swali hili anauliza Jabir ibn Abdullah, lakini pia swali hili anaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia Jabir, ya Jabir, i'lam anna Allah ta'ala khalaqa qabla al-ashiya'i nuru nabiyik. Ewe Jabir, ufahamu ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameumba nuru ya mtume wako kabla ya vyote. Kabla ya kuumbwa kwa vyote, nuru ya mtume sallallahu alayhi wasallam ndio iliyotangulia kuumbwa kwanza. Faja'ala dhalika nuru yadru biqudrati, lakini pia Allah akajalia nuru ile ya mtume ikawa inazunguka popote pale atakapotaka Allah kwa uwezo wake. Wakati nuru inazunguka, walam yakun fi dhalika alwaqti lawhun wala qalamun wala jannatun wala malakun wala samaun wala ard wala shams wala qamar wala jani' wala insi. Wakati nuru ya mtume inazunguka, Hapakuwa na ubao, hapakuwepo na kalamu, hapakuwepo na malaika, hapakuwepo na pepo, hapakuwepo na mbingu, hapakuwepo na ardhi, hapakuwepo na jua, hapakuwepo na mwezi, hapakuwepo na majini, wala hapakuwepo na binadamu. Wakati huo ni nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo inazunguka. Falamma arada Allah an yakhluqa almakhluqa, sasa alipotaka Mwenyezi Mungu kuumba viumbe, fakasama dhalika nur juz'a rabi'u ajza, akagawanya gawanya nuru ile katika mafungu manne. Fungu la kwanza ukaumbwa ubao, fungu la pili ikaumbwa kalamu, fungu la tatu ikaumbwa arsh, fungu la nne ikagawanywa mara nne. Fungu la kwanza ikaumbwa hamalatul arsh, fungu la pili ikaumbwa kursiyun, fungu la tatu akaumbwa malaika, fungu la nne likagawanywa tena mara nne. Fungu la kwanza zikaumbwa mbingu, fungu la pili zikaumbwa ardhi, fungu la tatu vikaumbwa pepo na moto. Thumma kasama juz'a rabi'u ajza, kisha ikagawanywa tena mafungu manne. Fakhalaqa min al-awwal nura absari almu'minin, fungu la kwanza ikaumbiwa nuru ya macho ya waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyemwamini Mwenyezi Mungu manake macho yake hayana nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na macho yakikosa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima macho hayo yakushughulishe na kuangalia mbalimbali vya haram vinavyomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini macho yakiwa na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vya haramu utakavyokuwa unaangalia vitayeyushwa na nuru ile, na badala yake utakuwa unatazama vya halali. Kwa hivyo asiyemwamini Mwenyezi Mungu macho yake hayana nuru ya Mtume sallallahu alaihi. Waman laisa indahu nuru nabii fahuwa a'ma, na yeyote aliyekosa macho yake kuwa na nuru ya Mtume huyo ni kipofu. Fungu la pili, fakhalaka min athani nura ansihim wa hiya almarifatu billahi ta'ala. Fungu la pili ikaumba nuru ya watu, watu ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamjua. Amesema msemaji, man arafa Allah ahabba wa man ahabba Allah arafa, anayemjua Mwenyezi Mungu lazima atampenda, na mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu lazima atamjua. Lakini kumjua kwako Allah usitegemee utamuona siku moja kwenye television alafu ukaambiwa kwamba huyu ndio Allah. La, kumjua kwako Allah wakati umekaa kitandani kwako umelala, kabla hauja kupitia usingizi, angalia paa ya nyumba yako, alafu zungumza maneno haya: hizi bati zimewekwa juu ya kenchi, kenchi nazo zimewekwa juu ya ukuta, lakini kuna kitu kinachoitwa mbingu. Mbingu anayezishikilia kule angani na anazuia zisidondoke kuja ardhini ni nani? Wewe katika akili yako ya kibinadamu uwezi ukaweka kitu angani kikakaa, lakini mbingu zipo. Alafu lete fikra katika ardhi, chumba chako kina floor, floor imekaa juu ya ardhi, kitanda chako kipo juu ya floor. Lakini je, hiyo ardhi yenyewe iliyobeba floor na floor imebeba kitanda chako, ardhi hiyo imebebwa na nini? Ukitoka hapo mwambie Mwenyezi Mungu, Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak fakina adhaban nar. Ukimtaka Mwenyezi Mungu kumjua utamjua. Kwa hivyo nuru ya fungu la pili, katika nuru ya Mtume fungu lake la pili ikaumbwa nuru ya watu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min athalithu nura qulubihim wa huwa tauhidu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika fungu la tatu ikaumbwa nuru ya nyoyo zao, nazo ni zenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa min arrabi'u fakhalaqa Allahu ta'ala almakhluqat alladhi yara wa la yura Na katika fungu la nne hilo ndiyo Mwenyezi Mungu sasa akaumba viumbe vyenye kuonekana na visivyoonekana. Mgawanyiko huo na mchanganuo huo unatokana na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambiaje? Alam nashrah laka sadrak, je, hatukukukunjulia kifua chako Muhammad? Wa wada'na anka wizrak, na tukanyanyua utajo wako. Uwezi ukamtaja Mwenyezi Mungu bila kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi yake hiyo. Nabii Adam alipotolewa peponi na kurejeshwa duniani, alimwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, e Mwenyezi Mungu, kwa haki ya jina la Muhammad na utukufu wake, naomba unisamehe makosa yangu niliyokukosea. Mwenyezi Mungu akamuuliza Adam swali hili, kaifa arifta Muhammad wa ana khalaktuka qabla, umemjuaje Muhammad na mimi nimekuumba wewe kabla yake yeye? Akamwambia, lamma khalaktani biyadika alkarim, ulipomniumba mimi kwa mikono yako mitukufu, wanafakhta fiya min ruhika alazim, na ukanipulizia roho tukufu, wajaalta makani fi jannati naim, ukayafanya makazi yangu kuwa kwenye pepo yenye neema. Nadhartu ala qawaimi larsh, niliangalia katika pembe za arsh, fawajadtu alaiha maktuba, nikakuta pameandikwa hivi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa maandishi yale Adamu akajiongeza akasema, faraaitu, nikaona ya kwamba la tunsabu ismu lkhaliq walmakhluq illa huwa afdalu lmakhluqin, havinasibiani, haviwi sambamba jina la muumbaji na lenye mwenye kuumbwa, isipokuwa huyu muumbwaji huyu atakuwa mbora wa vyenye kuumbwa. Nini Mwenyezi Mungu alimjibu Nabii Adamu? Akamwambia, sadakta ya Adam, umesema kweli ewe Adam. Huwa abdi, huyo ni mja wangu, wa rasuli, na ni mtume wangu, wa khalili, tena kipenzi changu, nuruhu fauka anwari lambiya, nuru yake imefunika nuru ya mitume wengine, bihaqi ismuhu wa sharafahu, kwa haki ya jina lake na utukufu wake. Anni, hakika mimi Mwenyezi Mungu, kad ghafartu lak, mimi nimeshakusamehe makosa yako. Adam anapata msamaha kwa jina kabla ya mtume mwenyewe kuwepo, lile jina. Leo mimi na wewe tumeletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tusifurahike? Kuna mtu anaitwa Abu Lahabi. Abu Lahabi ametajwa katika tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahabi. Lakini Abu Lahabi huyu kila inapofika siku ya Jumatatu anatolewa motoni, anapelekwa peponi, anapewa glasi moja ya maji. Lakini kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anawajibika motoni kama kawaida. Kwa nini Jumatatu anatolewa? Kwa sababu Jumatatu ndo aliyezaliwa, ndo siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi. Warajihu annaha qubaila fajri yaumi lithnain thani ashara shahr rabii lawal min ami lfil. Abu Lahabi aliposikia kwamba mke wa ndugu yako Amina, mke wa ndugu yako Abdul Muttalib ambaye ni Amina binti Wahabi amezaa mtoto wa kiume, Abu Lahabi kwa furaha yake alikuwa na mtumwa aliyekuwa akiitwa Thuwaibatul Aslami, akamwacha huru mtumwa yule, akamwambia nenda kamnyonyeshe mtoto wa ndugu yangu. Mtume mtu wake wa kwanza kumnyonyesha ni Thuwaibatul Aslamia. Kwa kile kitendo cha kuacha huru Thuwaiba, Kwa ajili ya kumnyonyesha Mtume, Allahu subhanahu wa ta'ala kuonesha nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila Jumatatu Abu Lahabi anakhafifishiwa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na majambo aliyoyafanya huko. Abu Lahabi alimdhalilisha Mtume. Tarikhi zinasema istamarat da'wat sira, uliendelea ulingano wa siri thalatha sanawat, kwa muda wa miaka mitatu. Ajaban fi athnaihi kathirun min al-ashraf wal mawal, waliomkubalia katika kipindi hicho ni wengi miongoni mwa watukufu na watumwa. Baada dhalika, baada ya hapo, umira sallallahu alaihi wasallam, akapewa amri Bwana Mtume biqaulihi taala, na kauli yake Mwenyezi Mungu anasema fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, weka wazi yale tunayokulingania na jiepushe na washirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda katika mlima unaitwa Safa, akawaita watu wake, alafu akawauliza hal tusaddiqunani fima akhbartukum bi, mtanikubalia katika yale nitakayowaambia? Wakamwambia naam, ma jarrabna ilaika kadhiban mundhu nashiatika ila alan, tutakukubalia kwa sababu hatujapata kushuhudia uongo kutoka kwako tangu utoto wako mpaka leo. Mtume akamwambia anqidhu anfusakum wa ahlikum nara fa inni ilaikum nadhirun mubin, ziokoeni nafsi zenu na watoto wenu kutokana na moto, kwani mimi ni mwonyaji mkubwa. Abu Lahabi akamwambia tabalaka ya Muhammadi, umeangamia sana Muhammad. Alhadha jamaatana, hivi kwa jambo hili tu ndo umetukusanya wote kuja kutudanganya kwa wewe ni mtume kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatwa na fadhaa, alipoaibika, aliposhikwa na aibu, Jibril akateremka na hiyo tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Ilipokuja aya tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Mikono ilikusudiwa hapa ni nguvu za Abu Lahabi zimeangamia na yeye ameangamia. Mke wa Abu Lahabi aliyekuwa anaitwa Ummu Jamila akasema, kwa kuwa wewe Muhammad ndio umesababisha kuangamia kwa mme wangu, mimi nitauza kidani changu mpaka nihakikishe kuwa wewe tunakufanyia uadui. Mwenyezi Mungu akasema ma aghna anhu maluhu wama kasaba, Abu Lahabi haimfai mali yake wala chochote kile wala kile alichokichuma. Tena basi, kwa kuwa huyu Ummu Jamila kashobokea jambo ambalo halikumuhusu Abu Lahabi, huyu sayasla naran dhata lahabi, yeye ataingia ndani ya moto mkali. Wa mraatuhu hamalat alhatabi, na huyo mkewe Ummu Jamila yeye ndo atakuwa mbebaji wa kuni. Kila zinasema kidani cha Ummu Jamila kilikuwa cha dhahabu, lakini aliposema atakiuza kile kidani kwa ajili ya kuendeleza uadui kwa Muhammad, kesho asubuhi anaamka anakuta kile kidani kimegeuka kamba ya kuti la mtende shingoni kwake. Mwenyezi Mungu akasema fi jidiha, katika shingo ya Ummu Jamila hablum min masadi, kuna kamba iliyosokotwa kiufundi, ambapo kamba hiyo ndio itatumika kuchukua kuni, kisha yeye pamoja na mme wake kufungwa ndani ya vigogo vya moto wa Jahannam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wakiwazika mabinti zao wakiwa wapo hai, na hilo hata Umar bin Khattab alilifanya, kuzika binti yake akiwa yupo hai. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake ilikuwa wakifika kwenye zile sheria zao walikuwa wanazuiliwa hata kuwapikia waume zao. Lakini alipokuja Mtume, Mungu akamwambiaje? Yasalunaka anil mahidhi qul huwa al-adha fa'tazilu nisaakum fil mahidh. Bas, yaliyobakia yote wawapikie, mle, mzungumze nao, mlale nao, isipokuwa tu msikutane nao katika kipindi hicho. Lakini kabla ya kuja Mtume, hata ile nafasi ya mwanamke kumpikia mme wake akiwa katika sheria kulikuwa hakuna. Mimi namaliza katika kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisa kimoja kilitokea Makkatil Mukarrama.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, kwamba makafiri wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, lakini Mwenyezi Mungu naye atatimiza nuru yake japo makafiri watachukia. Ndani ya Makkatil Mukarrama ndio mji ambao amezaliwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Sasa habari zikafika Sham kwamba ndani ya Makkatul Mukarrama kuna kijana amezaliwa. Kijana huyu yeye anajiita kuwa ni mtume, jina lake ni Muhammadi. Akatoka mfalme wa Sham aliyekuwa akiitwa Habibu ibn Malik. Habibu ibn Malik akatoka na jeshi lake la watu 12,000 wanakwenda Makkatul Mukarram kumuona huyo Muhammad na kushuhudia utume wake. Basi wakati wanakwenda siku tatu hapo njiani wanayakata majangwa, wakafika kwa aliyekuwa rais wa makafiri kipindi kile, Abu Jahl, Amr ibn Hisham bin Mughira. Abu Jahl akawapokea wageni, akawafanyia ikram, akamuuliza mfalme Habib ibn Malik, unatoka wapi na jeshi lako unakwenda wapi? Habib ibn Malik akasema, kwanza mimi ni mfalme wa Sham, naitwa Habibu ibn Malik. Lengo la kutoka Sham mimi ni kuja Maka, na lengo la kufika Maka kukutana na mtu anayeitwa Muhammadi. Nimeambiwa huyu mtu ni mtume aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu kwa walimwengu wote. Sasa mimi nina maswali yangu, nataka nimpe mtume maswali haya, nataka nimpe Muhammad. Akiajibu mimi na hawa unawaona tutasilimu, asipoyajibu basi nami nitaendeleza uadui dhidi yake. Abu Jahl anamwambia, mimi ninavyomjua huyo Muhammad, hakuna mchawi Maka anayefanana na yeye. Sasa sijui wewe una maswali gani ambayo yeye hataweza kujibu. Akamwambia, swali la kwanza, kama yeye kweli ni mtume, swali la kwanza nataka amuombe Mungu wake aliyomtuma alizamishe jua katikati ya ulimwengu, yaani jua lizame likiwa lipo katikati ya ulimwengu. Baada ya kushakuzama jua, swali la pili, kije kiza kinene kisichokuwa na mfano. Lakini swali la tatu, utoke mwezi mbinguni uje kushuhudia kuwa kweli yeye ni mtume wa Mungu. Abu Jahl akaruka juu kwa furaha, akapiga makofi, akapiga vigeregere kwa furaha, alafu akasema, kwa haki ya Lata, Manata, Uzza, kwa maswali haya Muhammad kaangamia. Nisubiri mie ndo kiboko ya huyo Muhammad. Abu Jahl anakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika anamgongea mlango Mtume. Mtume anafungua mlango, anamwambia, una nini? Akamwambia, wewe Muhammad, una ripoti gani ndani ya Maka hii? Akamwambia, sina ripoti. Akamwambia, ndani ya Maka hii kuna mfalme amekuja, anataka kukutana na wewe, ana maswali yake anataka kukupa. Endapo utayajibu, yeye pamoja na wafuasi wake aliyokuja nao watasilimu. Endapo hutoyajibu, hutokuwa na nafasi ya kutangaza dini yako ndani ya Maka na nje ya Maka. Maswali yatakuwepo na mimi ndo nitakuwa mwenyekiti wa mkutano, lakini sisilimu kwa ajili ya kukufata wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hamna shida, aliyenituma yupo na yeye ndiyo atakayafanya yale anayoyataka. Cha msingi tu Waalike watu waje kwa wingi. Wakatangaziwa watu nchi nzima, na wakati huo ikumbukwe kuwa Waislamu wapo wachache, wapo wachache sana. Wakatangaziwa watu nchi nzima kwamba ndani ya Maka viwanja kadhaa kuna mkutano sumu. Anawaambia wote semeni kwa haki ya Lata, na wao wanajibu. Manata, na wao wanajibu. Uzza, na wao wanajibu. Muhammad ameangamia, na wao wanajibu. Sasa akawaambia atakapoingia Muhammad sisi sote tumzomeeni, manake kwa kule kumzomea watamtoa ndani ya position, na akisha kutoka ndani ya position atashindwa kureact kama position yake inavyomtaka kureact. Mmenielewa hapo? Akitoka ndani ya position atashindwa kureact kama position yake inavyomtaka kureact. Watu wamekusanyika. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani kwake na fimbo katika mkononi, anakwenda anamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Huo ndio ulikuwa uradi wake. Fadakhala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala majlis, Mtume tahamaki akaingia katika jopo la watu, wale watu waliopanga kumzomea Mtume, na wao wote wakajikuta wanaimba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad, wote wakajikuta wanaimba. Baada ya kumresist Muhammad ili atoke kwenye position ashindwe kureact imkute aibu, wakajikuta wao ndio wana empower, wanamhamasisha Muhammad kwa sauti zao. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi. Abu Jahali anawafokea, anawaambia tulikubalianaje? Si tulikubaliana tumzomee Muhammad, ndio kisha waroga sasa wote mnamfuata yeye. Mkutano ukaanza. Abu Jahal ndio mwenyekiti wa mkutano, akamtambulisha Habibu bin Malik. Habibu bin Malik kabla ya swali akamuuliza Mtume, ana Habibu bin Malik Maliku Sham wa man anta? Mimi ni Habibu bin Malik mfalme wa Sham, we nani? Mtume akamwambia ana Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ila akhir. Akamwambia sawa, mimi bwana nimekuja hapa na maswali. Kama wewe kweli mtume, nataka jua lizame katikati ya ulimwengu. Moja. Mbili, dunia ivamiwe na kiza kisichokuwa na mfano. Tatu, utoke mwezi mbinguni uje kukushuhudia kweli wewe mtume wa Mungu. Nne, turejeshee mchana wetu kama ulivyokuwa. Ukiweza kuyafanya haya, mimi na hawa tuliokuja wote watu 12,000 tutasilimu. Usipoweza kuyafanya haya, mimi nitashirikiana na watu wa Maka kukuendelezea uadui. Waislamu wachache, wengine walilia pale uwanjani mpaka wamezimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naomba nipate muda wa kuswali rakaa mbili. Abu Jahali akamwambia, tutakupa mpaka rakaa 200 uswali, sio mbili tu, rakaa 200 swali, lakini wewe katika hili leo umeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea pembeni, akaswali rakaa mbili, akasoma aya mbili katika Surat Al-Imran, wa qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Akiwa yupo kwenye sijida ya mwisho kabla ya kutoa salam, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimeambiwa hapa uwanjani kuna maswali, lakini niliyokuja kukutana nayo sio maswali. Ya Rabbi, naomba ufanye utakalo katika uwanja huu. Kabla hajamaliza, Jibrilu akamteremkia akamwambia, La takhafu wala tahzan innaka la rasulullah wallahu yaf'al ma yashau biqudrati. Usihofu wala usihuzunike, wewe ni mtume wa Mungu na Mungu atafanya anayoyataka kwenye uwanja wake. Leo mtume anamaliza salamu, jua linaonekana taratibu linazama katikati ya ulimwengu. Jua linazama katikati ya ulimwengu mpaka lilipokwisha lote jua, dunia ghafla ikavamiwa na kiza kisichokuwa na mfano. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu anasema iktarabati saati wa inshaqqa alqamar, kwamba watu wa Makka walitaka dalili za kiyama tukawapasulishia mwezi. Dunia imevamiwa na kiza kisichokuwa na mfano. Kwa kiza kile watu walikuwa wanaogopa, wakawa wanatiririkwa majasho mpaka kanzu zao zilikuwa zinaganda na mwili kwa ajili ya jasho. Mpaka Abu Jahali anamwambia Mtume, bwana, tutolee usiku wako turudishie mchana wetu. Maana lile giza lilikuwa ndani ya jawfa lail, tumbo la usiku 8 9 hiyo. Mtume akamwambia tulia, haya uliyataka wewe na Habibu bin Maliki, sasa tulieni. Nyie simlitaka jua lizame, simlitaka kije kiza kinene, tulieni. Mara unatoka mwezi mbinguni, unapasuka vipande viwili, vinamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha vinasema ana alqamar ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasulullah, kwa sauti. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaanza kukiondoa kiza taratibu, jua likawa linachomoza taratibu, ukarudi ule mchana. Kama jua lilizama saa 7 mchana na yote hayo kufanyika, basi kila mtu alikuwa akiangalia saa yake, umerudi mchana wa saa 7. Habibu ibn Malik akasilimu na watu wake. Alipotaka kwenda nyumbani, Mtume akamwambia wewe usiondoke, indaka waladun muqadatan, wewe una mtoto nyumbani kiwete, amepooza miguu, ndivyo sivyo? Akamwambia ndivyo. Ukifika nyumbani kwako, huyu mtoto wako ndo atakuwa wa kwanza kuja kukupokea. Muujiza mwingine, Habibu ibn Malik akaondoka pale kwa furaha, hakutaka tena kuaga mwenyeji wake. Akifika nyumbani kwake anamkuta yule mtoto kiwete aliyeachwa nyumbani, ndio anamkimbilia baba yake. Baba anataka kumkumbatia mtoto wake kwa furaha, mtoto anamwambia baba, kabla hujanigusa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, kabla hujanigusa. Anamwambia umemjuaje Muhammad? Akamwambia usiku wa kuamkia leo alinijia mtu mzuri anaitwa Muhammad, akawa ananyosha nyosha miguu na akaniambia kabla baba yako hajakugusa useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Habibu bin Malik kwa furaha yake akatoa ngamia watano wa kifahari, ngamia watano wa kifahari kama zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawapa vijana, mpelekeni Mtume Muhammad. Wakachukua zawadi, wakiwa wanaipeleka kwa Mtume wakakutana na Abu Jahal. Akaambia, ngamia mnapeleka wapi? Hawa ngamia tunampelekea Mtume. Akaambia a, hawa ngamia wa kwangu, kwa sababu mfalme wenu alikuja kwangu akala chakula changu, alafu alivyokuwa mtovu wa fadhila kaondoka bila kuniaga. Ngamia hawa ndio fidia. Wale wakaona sasa ngamia tumepewa tumpelekee Mtume, huyu bwana kawazuia, tunafanyaje? Ikabidi wamwendee Mtume, bwana, sisi tumepewa ngamia wako tukuletee, lakini wamezuiliwa na Abu Jahal. Akambasi inshallah madhali wa kwangu atafika hawa. Abu Jahal kachukua ngamia anapeleka sokoni, kwa kuwa wale ngamia wa kifahari akawa anawauza kwa bei ya kifahari. Watu wanakuja wananunua ngamia waliokonda, ngamia wanene wenye afya zao wanawaacha pale pale. Akaona japokuwa ngamia wana afya zao ni washushe bei, kawashusha bei. Watu wanakuja wananunua ngamia waliokonda, wale wanene wanawaacha pale pale. Abu Jahali akaanza kuwatukana wateja wake, a antum majnunin, hivi nyewe wenda wazimu, nimeshusha bei ngamia hawa wazuri wanene wana afya, mnawaacha hawa mnakuja kununua ngamia waliokonda.
Kumbe wale ngamia sio Abu Jahal. Mtume akamwambia Abu Jahal, umepewa ngamia wangu, naomba hawa ngamia. Akamwambia hawa ngamia sio wako bwana. Akamwambia sio shida, tuwaulize wenyewe, wenyewe waseme wao kina nani. Abu Jahal anamwambia basi nipe siku tatu. Akamwambia haya, chukua siku tatu. Siku zote zile Abu Jahal anaomba Lata, Manata, Uza, hebu wafanyeni hawa ngamia waseme wa kwangu. Lata, Manata, Uza, masanamu hao, wafanyeni hawa ngamia wawe wa kwangu. Siku tatu zimefika, watu wakakusanyika tena Maka. Abu Jahal anawauliza ngamia, man antum, nyie kina nani? Ngamia hata kumtazama wamtazama, amenyamaza tu. Man antum, nyie kina nani? Mpaka inaingia dhuhuri, ngamia hata kumtazama wamtazama. Wakamwambia bwana wewe Abu Jahal, hebu mpe basi Muhammad naye. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua kinywa chake kuwauliza ngamia, kabla hajawauliza man antum, ngamia wanamfata wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal anasema haya majungu nimefanyiwa, haiwezekani, nataka niwaulize tena. Akaambiwa waulize. Wakarudishwa ngamia walipokuwa, man antum? Ngamia hata kumtazama wamtazami. Akamwambia wewe Abu Jahal, wewe mtata, mpe na Muhammad. Mtume akauliza man antum? Ngamia wakajibu nahnu ibilun, sisi ni ngamia, min ardhi Sham, tumetoka Sham. Wa nahnu hadiyaka ya Rasulallah, na sisi ni zawadi kwa ajili yako wewe Mtume, tumeletwa sisi kwako ni zawadi. Abu Jahal anasema hapo sijasikia vizuri, hawajasema wa kwangu hao. Unajua Abu Jahal naye alikuwa mweu wakati wake. Yaani kwa hivyo ngamia wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wanadua, wakati huu tukiwa tumo ndani ya mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, tunatakiwa tukithirishe sana kumpenda na tukithirishe sana kumswalia na tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia salatu ala nabii, Mungu atukuze haja zetu. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hivi, man salla alaika ashara marra, mwenye kukuswalia wewe mara 10, qadha Allahu lahu mi'ata haja, Mungu atamkidhia haja zake mtu huyo 100. Minha, katika hizo 30 fi dunya, haja 30 atapewa duniani, wa 70 fil akhirah, na haja 70 atapewa akhira. Mmoja ya haja ambazo wanadua tunazo, Mwenyezi Mungu atuondolee miguso ya kishaitani. Mmoja ya haja ambazo wanadua tunazo, ndoa zimekuwa shida. Mwenyezi Mungu atengeneze ndoa. Wasiolewa waolewe, wasiooa waoe, wasiokuwa na kazi wapate kazi. Mmoja ya haja ambazo tunasulubika nazo anadua, kipato chetu kimekuwa shida. Basi kwa salatu ala nabii, katika zile haja 30 zitakazopewa duniani, Mwenyezi Mungu pia akunjue riziki zetu ziwe rizika wasaa. Leo mtu anapata pesa ya kulipa kodi ya chumba tu na ya kula, watoto wanasoma hawana madaftari, imekuwa mashakil juu ya mashakil. Kwa hiyo Allah atuondoshee vikwazo hivyo katika maisha yetu. Kama Mwenyezi Mungu alivyomfanya mtume kuwa nur, basi Mungu naye anawirishe maisha yetu. Nikisha kuyazungumza haya, nishakula muda sana,